به المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أسأل الله تعالى كما جمعنا هنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Maashira sada, nichukue fursa hii muhimu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhui ya leo ambayo niliikhtari kuja kukuleteni ndugu zangu, katharati duyun. Nilikuwa nataka nizungumzie wingi na msongamano na dhiki ya madeni. Watu tunadaiwa mno, tunadaiwa mpaka tunabadilisha njia, mara nyingine mpaka tunashushiwa heshima kwa sababu ya deni, mara nyingine tunakosa usingizi kwa sababu ya kudaiwa, na life tunaiona chungu kwa msongo wa madeni. Ni nini natija yake? Uislamu unatutetea vipi juu ya madeni? Tunawezaje kuyamaliza madeni? Na tufanye nini? Tushauriane nini?
Ilikuwa ni mada muhimu mno, lakini idakhartuha, naiweka hakiba kwa sababu pia niliombwa leo na mmoja ya tutokao swali nao hapa. Tulizungumzia mada ya malezi, kuwalea watoto katika mazingira mema. Aliomba maudhui ile irudiwe, sijui nini lengo lake. Nami nitakuwa pamoja naye kwa sababu nipate sunna kuihuisha ya Mtume Muhammad. Kana la yaruddu yadi lamis ay yadi sail. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamrudishi mikono mitupu muombaji, kwa sababu kaniomba nami situmii vocha wala credit, nitaripiti. Wakati mwingine tukipata fursa, wa baba ambao tuna responsibility nyingi na majukumu, tuje tuzungumzie madeni. Nafikiri katika maudhui hii wanasema hatoki mtu, hata yule mwenye usingizi atafungua macho. Maanake watu tutaka tuhame mji kwa sababu ya madeni. Tuhame hapo. Ndugu yangu mpenzi uliokuja katika Ijumaa, mambo mawili, mambo matatu yaweke mbele sana. Jambo la mwanzo ni Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ni mke wako. Jambo la tatu lisiingie jengine, ni watoto wako. Watoto uwape nafasi kuliko marafiki, watoto uwape nafasi kuliko kazi, watoto uwape nafasi kuliko kila kitu. Watoto wanakuwa vibaya na malezi wanaokuwa nayo hatujalelewa sisi katika malezi hayo. Kwa hiyo society, vijana leo wanaenda mwendo sio, kullama nakhta tariq dhalla, kila mwenye kukosea njia kupotea ni hakika. Tarbia zimekosewa, malezi yamekosewa. Na kwa nini malezi yamekosewa? Kwa sababu dhana ya watu wengi wanajua anayefaa kumlea mtoto au mlezi wa mtoto ni mama. Kumbe mlezi wa mtoto si mama, mlezi wa mtoto ni baba. Na inasikitisha, baba wa Kiislamu ustadhi mzima hana muda na mtoto. Baba wengi hawana mida na watoto wao. Lakini baba kutoa muda na mtoto ni jambo muhimu sana. Itakiwa ukirudi nyumbani unavua kanzu nyeupe kama hii unaweka pembeni, unatoa kofia kama hii unaweka pembeni, unaanza kuwatafuta watoto wako, unaanza kukimbizana nao, unaanza kucheza nao, mara unajificha, mara hawakuoni. Baba wengi hatuwezi kwa sababu ya wadhifa. Shekhe, kama mimi nitawezaje kucheza na watoto? Na huko kutafuta ni mwachie nani? Basi watoto tambua, wao hawana shida kwamba baba yetu ni mtu fulani, hiyo sio shida. Wanampenda baba rafiki, wanampenda baba mlezi. Kuna malezi ya aina nne, kina baba yaepukeni maradhi haya, yaepukeni malezi haya. Na wababa wengi wanalea watoto katika malezi hayo. Ala rasihim, malezi ya kwanza, ukali uliopitiliza, malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili, muda wote ukali. Ukali una sehemu yake. Yuko mtoto mmoja wa kike anamchukia babake, hakuna mfano. So baba alivyomlea, alimlea vibaya. Kwanza alikuwa akimtia vibao mama yake mbele yake, ili ni kosa. Mwanamke hakanywi mbele za watoto, kuwa na subira, kakanyaneni chumbani. Subira na kushinda, unaanza kufoka pale pale.
Vile unavyomtoa akili mfanyakazi, daraja hilo hilo ndo unamtoa akili na mkeo na unaojumlisha na watoto. Akili zenu kama mama yenu, hamna akili nyie. Haya ni maneno mabaya. Yule ni mama yao, wanamuheshimu. Watoto wanaona baada ya ukubwa wa Allah, ukubwa unaofuatia ni mama. Anzili nasa manazilahum. Mtume anasema wapeni watu heshima zao. Usimdharau mtu mbele ya mtu anayemheshimu, hata kama unammiliki. Wote sisi tuna mabosi wetu. Unaonaje bosi wako akaja akakuashia moto mbele ya mkeo, utalivumilia japo ni bosi? Utamuasi. Lakini tukiwa ofisini tutafokeana, kule hakuna shida. Lakini kuna sehemu bosi wako weka huko huko kazini. Haya ni maelekezo ya Mtume Muhammad. Mama ni mkeo, umeoa mwenyewe, anavyokuheshimu alikuwa akaribie akusujudie, lakini mbele ya watoto wake mpe heshima. Utashangaa baba wengine anamtia makofi mkewe mbele ya watoto, tena si wadogo, wakubwa. Sasa dada huyu anasema baba alikuwa akimtukana mama mbele yangu, namuona muda wote mama analia, nashuhudia machozi yake. Anampiga na akavuka mipaka, akasema hata hichi kitoto hichi sio damu yangu, umeshanibambikia, na hichi kitoto riziki yangu kisile. Mimi nikawa naishi kwa kunyimwa chakula. Mamangu tunafuga mbwa nyumbani, basi alikuwa akienda kuniwekea chakula kwenye karai la mbwa, akiniambia, Ashura mwanangu, kale na mbwa asije akamaliza. Nilikuwa kwa kula na mbwa, huyu ni babangu. Malezi ya kimabavu. Mtoto kama huyu anawezaje kumpenda babake? Hujui protocol zinasema mtoto wa kike rafiki yake babake. Watoto wa kike mara nyingi watakiwa wawe na mapenzi na baba zao kuliko chochote. Lakini watoto wako wewe wamekosa mapenzi na wewe umekosea jinsi ya kuwalea. Epuka malezi ya kimabavu kwa watoto. Jambo la pili, tizameni hisia za watoto. Msiwaaibishe watoto wenu, tizameni zile hisia zao. Mzee mmoja alikuwa na mtoto anakojoa sana kitandani, kila siku mikwaju, kila siku kumwadhibu. Isitoshe, siku moja kabeba godoro la mtoto kaenda nalo mpaka skuli. Shule nzima imekusanyika, baba anaanza kunadi mbele, mwalimu, tunataka mwenye kulalia godoro hili atoke mbele. Watu wote wanashangaa, godoro chafu jeusi. Akatoka yule mtoto wa kiume. Baba akaamrisha azomewe, apigwe. Sasa huyu mtoto, kilichotokea hapo, shule imemcheka, jamii imemcheka, dunia nzima imeona aibu yake. Unamwathiri kisaikolojia huyu mtoto, hata akiwa mtu mzima baadaye anaila, ana aibu isiyosahaulika. Ni vizuri kujali hisia za watoto. Baba ndo mlezi. Angalia, mtoto mmoja siku moja alimfesi babake akamuuliza, baba, hebu nipe sifa za mwanaume bora. Ili niwe mwanaume bora, sifa zangu ni zipi? Baba akamwambia, sifa ya mwanaume bora ni yule anatoa muda na watoto wake. Sifa ya mwanaume bora ni yule anatoa disiplini kwa watoto wake, anafuatilia masomo yao, anafuatilia afya zao, anawajali watoto. Yule mtoto akaulizwa, kwa nini umeniuliza? Akasema, kwa sababu nataka niwe baadaye mwanaume bora, lakini ili niwe mwanaume bora, basi itabidi kuanzia leo niwe kama mama. Nikishakuwa kama mama, nitakuwa mwanaume bora siku za usoni. Baba akamwambia, usiseme uwe kama mama, sema uwe kama baba. Ambia hapana, kwa sababu hizi sifa ulizozidodosa zote naziona kwa mama, sizioni kwa baba.
Mama ndo anaotukea sisi. Asubuhi anaangalia tunavaa nini, tunakula nini, tunasoma nini, chuoni tumekwenda, tuko sura gani. Baba hajui. Baba hajui mpaka umri wa mtoto wake. Unamkea vipi mtoto? Wewe hujui ukifa ndo binadamu anapata jina la kuitwa yatima. Akifa mama, mtoto si yatima. Wale mayatima wanaoletwa hapa si kukosa wazazi wote, kukosa mzazi baba, kwa sababu baba ana 80% ya malezi bora kwa mtoto, mama ana 18%. Yaani kile kitoto nyumbani, wallahi, ili kiwe kitoto cha kike sawasawa, kilete athari njema katika jamii, lazima apatikane baba wa sawasawa. Hakiwezi kuwa kibinti cha maana bila ya baba. Lakini pia yule mtoto wa kiume ili awe mwanaume wa sawasawa, inahitajika pawa ya baba. Wataalamu wa malezi wanasema mtu yoyote ambaye alikosa suhuba ya baba, alikosa kuamiliana na baba, kakuwa bila ya baba, huyu atakuwa baadaye ana matatizo ya kisaikolojia hata awe ni mzee alozeeka. Tafiti mwenyewe mtu alioishi na baba na mtu ambaye alikuwa ni mtoto wa single mother, kwa sababu lile kumbatizi la baba lenyewe lina vitamins kubwa kwa mtoto kuliko kwa mama. Mtoto anaanza kunyonya kwa baba. Yaani mtoto akizaliwa, bismillah, itakiwa achukuliwe, baba amweke kifuani, amlaze shingo yake. Na utaona mtoto ukimweka kifuani automatically anapeleka shingo yake, mguse na kifua, vitamins zinaingia katika kichwa chake. Kuna vitu ananyonya mtoto. Mwanaume ana madini mengi katika mwili wake. Mwanaume ana madini katika mkono, mwanaume ana madini katika kifua. Ndio maana mwanaume akimtomasa tomasa mtoto wa kike kifua kinaongezeka, kinakuwa. Lakini akishikwa na mwanamke mwenzie hakikui. Baba, kuna vitu mtoto havipati. Ndio maana wataalamu wanasema pamoja na ukali na ubize wa maisha, kwa siku mbebe mtoto wako japo mara mbili, kisha mkumbatie. Hiyo ni tiba, iendelee mpaka atakapofika umri wa miaka 12. Wewe una miezi mtoto habebwi. Je, hamuoni sasa kuna hatari kuwaacha wanawake bure bure? Ukishazaa na mwanamke usimuache, itokee tu. Ndo maana leo wanasema mkoa wa Dar es Salaam peke yake ndoa zinazovunjika 300 kwa siku. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wanaume wengi ni watoto wa single mother. Wanaume wengi wamelelewa na mama bila ya baba. Simba siku zote ukimtoa porini, ukimleta huku mjini, atakuwa simba wa kimjini mjini. Mtoto ambaye kalelewa na mama peke yake, wanahangaika na mama peke yake, huyo ni simba katolewa kichakani kaja kuishi Dar es Salaam, atakuwa kama nyau tu, atakuwa kama mbuzi tu. Lazima simba ile yawe simba, tumuogope, sharti akulie porini. Pori la mtoto ni baba. Na hata ukitizama aklia, baba anaaminiwa na mtoto kuliko hata mama kabisa. Mtoto wa kike, mtoto wa kiume, baba akirudi nyumbani, ile confidence na amani, yani baba anaaminiwa kuliko maelezo. Mpaka wanasema ukiwa na mtoto wako usimchape baba, wala usimpe maneno makali. Kwa kumpa maneno makali tu anaweza akafa, kwa sababu baada ya utisho wa Allah ni utisho wa baba. Yani baba tu, baba tu basi. Ndio maana angalia mama muda wote yuko na mtoto, kamzaa, yuko mgongoni, yuko mikononi, wafiswaluhu fi amaini, anamnyonyesha matiti siku zote. Lakini huyu mtoto akijisikia kutaka sijui kufanya haja yake, mama atamwelekeza, mwanangu, chutama pale ujisaidie, simama pale ukojoe. Atamwambia vitu kama, pamoja na ukarimu huo.
Lakini bado mtoto kila kitu ni cha baba. Ikipita ndege sasa hivi hiyo inapita, utaona watoto wanashangilia ndege ya baba, wala usikii ndege ya mama. Likipita gari zuri, usikii gari hiyo ya nani, ya mama? La, utasikia gari ya baba. Mtoto akipanda hapo kwenye mimbari juu, mtu wa kawaida akipita akambia ruka nikudake, hata siku moja haruki, hata kama ni mdogo. Lakini akipita baba yake akifanya hivi tu unashangaa, ukishangaa kashafika chini. Confidence ya baba ni kubwa. Baba we mlezi, twende kidogo kidogo. Vipi utamlea mtoto? Na kwa nini tunaongelea malezi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wana tabia fulani fulani ukubwani, lakini ukichunguza asilia yake udogoni. Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Watoto wengi wamechezewa, wamepata mifumo isiyokuwa halisia, na sisi tunashindwa kuwalea watoto. So si wenyewe tumelelewa mara nyingine vibaya. Samaki mkunje angali mbichi. Kuzaa si kazi, kutia mimba tu si kazi, jambo rahisi. Kazi kulea. Na nikwambie ndugu yangu, mtoto si wako peke yako. Mtoto ni wa society, ni wa dunia nzima. Tunataka mtoto mzuri. Umezaa, umemzaa nani? Sisi tunataka utuzalie mtu kama Mtume Muhammad. Taka utuzalie mtu kama Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Tuzalie mtu kama mawalii. Usituzalie watu wakaleta fujo katika ardhi, kizazi kibaya hatutaki. Na yala alasafi, utakuta watu wengi wa dini migongoni mwao ndo wanatoka watoto wavuta bangi. What's wrong? Walevi. Ukiambia yule ni mtoto wa shekhe fulani, astaghfirullah, unaona haya wewe. Kila mwenye kukosea njia lazima apotee. Ukiwa kwenye khutba ya Ijumaa, ni kuongezee maneno haya. Jambo la mwanzo kabisa, mtoto utakavyomlea, akizaliwa mtoto, malezi ya mwanzo kabisa, usiseme yule mtoto ni wako, usiseme mtoto huyu ni mali yangu, usiseme maneno kama hayo. Sema hivi, Allah amemleta mtoto huyu kupitia mimi kama sababu. Lakini ukisema ni mali yangu, kuna malezi ya aina mbili yatatokea hapo. Jambo la kwanza, inawezekana ukamnyanyasa mtoto, yale malezi ya kimabavu, ukamfanyia ukatili mtoto, ukamwathiri, kwa sababu ni mtoto wangu, nitapiga ninavyotaka, nitafanya ninavyotaka, sipangiwi. Wallahi si wako, fanya unavyotaka, uone serikali itakavyokushughulikia. Watu wangapi wameingia matatizoni kwa sababu ya kuathiri watoto? Watoto ni maua. Stress zako za kazini ndio unampiga mtoto mibao kama hii, mpaka mama anasema hana rahma na watoto, mkali kweli kwa watoto wangu. Akishika tu mtoto kitu, hayo maneno atakayoambiwa mpaka mtoto unaogopa. Alafu ndevu zimeshuka mpaka hivi, kilemba utoi, ndio unalea watoto hivi. Mtume alikuwa anabeba watoto, anakisi watoto, anafurahia na watoto. Inaumiza. Wasiokuwa Waislamu wanaenjoy na watoto. Leo upendo umebakia kwa kina mama, kina baba, askari kamili, FFU kamili, akiingia ndani hakuna rahma. Hivi mnamjua Amir al-Mu'minin na Umar alimfukuza waziri kazi kwa sababu yule waziri hana mapenzi na watoto wake. Alimkuta Umar siku hizo anacheza ofisi ya Waislamu, yeye ni president, raisi, hata raisi anazaa jamanini, eh? Anacheza na mtoto mo, jifanye ng'ombe hata kama wewe si ng'ombe. Alivyofikia pale akasema inna lillah. Rais wa Waislamu Umar, yani unacheza na watoto namna kama hii? Ambia ala, wewe unataka nicheze na nani? Tunakutegemea. Ambia wewe uchezi na watoto wake. Ambia subutu. Yani mimi nikiingia ndani, mama kajificha darini, Watoto mvunguni, sina mchezo. Kwani alitaka maneno mengi Omar, alikuongea akiongea kwa vitendo, akaambia i'tazil, huna kazi ndugu yangu, huna kazi. Ikiwa huna rahma na watoto, majukumu ya kijamii tuliokupa, Waislamu watakuja kusikilizwa shida zao vizuri kweli au utawakaripia? Na ndio maana hawa mnaowapa ofisi zenu za jamii hawana uweledi. Kuna watu hapo kitengo cha hospitalini, mgonjwa itakiwa umfariji, ni protocol za kidokta hizi. Hakuna good service, hakuna service nzuri. We unaumwa umwi, kaa vipi, ondoka. Ndio tunavyohudumia hivi. Hata katika biashara yako ukiwa na tabia hizi, Allah anaondosha baraka. Na nikupeni siri, hasa Watanzania wengi, sehemu zetu za kazi hatuna service nzuri. Mtu akipata kiduka tu siku mbili tatu, naomba kibiriti, kimya, naomba kibiriti, kibiriti, taratibu basi, naenda kanunue kule mbele. Hii ni ishu ya malezi, si nikumegee siri. Mpaka msikitini maimamu wakali hatari, roho mbaya zimewajaa. Mtu anatoka from nowhere, imamu njaa inaniuma, hajakwambia toa zako yahe, ongea na ndugu zangu waumini, nyie ndo matapeli nyie, emtoka huko. We imamu gani una roho mbaya? Asili ni hapa kwenye malezi. Kwa hiyo mtoto akizaliwa usiseme ni mali yangu, sema hii ni mali ya umma, Allah kamleta kupitia mimi. Kwa sababu ukisema ni wangu utafanya unavyotaka, na ukifanya unavyotaka utamdestroy huyu mtoto, utakuwa mtaji. Mimi nakusomesha kwa bidii uje kunisaidia baadaye. Jamanini, Waislamu hatuleani kwa uchoyo. Dunia ina watu bilioni ngapi? Sasa huyu mtoto unamkuza kwa sababu ni wako, akusaidie wewe. Tena umemwambia wazazi, baada ya Mungu wazazi bwana. Ni sawa, lakini watu hawaelelewi hivyo. Huyu mtoto Allah akamjalia akawa, natoa mfano, akawa multi bilionea, ana pesa nyingi. Inawezekana wewe mzee na mke wako bajeti yenu kwa mwezi mmetumia kwa vurugu milioni 1, na yeye na mke wake kwa vurugu milioni 2, milioni 3, lakini kila siku anaingiza milioni 20 katika miradi yake. Eti umuhimu wake ni yeye na mkewe na nyinyi wazazi. Akishamaliza kusaidia wazazi, hakuna majukumu mengine yaliyomuelekea. Hii kweli jamii imetizama, kuna mayatima, kuna misikiti, mtoto alelewi hivyo. Mkuze mtoto, mwambie wewe ni wa dunia nzima. Tena Uislamu unasema khairu nas anfauhum linnas, mwanangu mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Usimpite mwenye shida, msaidie hata asiokuwa ndugu yako. Sil man qata'aka wa'ti amman haramaka wa'fu amman dhalamaka, mpe aliyokunyima, amiliana na watu, kirimu mayatima, angalia wajane. Tena leo nimepewa karatasi ya wajane hii hapa. Muambie mtoto wako wajane, mayatima, maimamu, misikiti, umma kwa ujumla. Wewe mzee, kama mtoto Allah kampa fadhila, utakuwa unafaidika kupitia mtoto, hawezi kukunyima. Ndio maana watoto wengine wamelelewa kiroho mbaya, akitoa kwa ajili ya wazazi wake, akitoa kwa ajili yake, kwengine hakuna nafuu ya kusaidika. Nitoe mayatima wananihusu nini mimi? Nitoe msikiti kwa sababu huyu mtoto ulimlea kwamba mali yangu, mali yangu, mali yangu, umemlea kiuchoyo. Ndio maana kuna baadhi ya watoto wanasoma kasi, bwana usione napigana kwa ajili ya wazazi wangu. Mtume angewalea masahaba hivyo, Uislamu usingefika Tanzania, wangefundishana dini wenyewe. Au mna historia babu zetu walifuata Uislamu Maka kule? Hapana, walijitolea, wakajua wao ni manufaa, almuslimu manufaa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inawezekana mtoto huyu usimnyanyase, lakini kwa sababu umesema ni wako, ukamdekeza unavyotaka.